Waislamu. Napenda nitukue fursa hii kuanza kwa kuuliza nini hukumu ya kupeana mikono wakati huu tuko katika hili janga la coronavirus. Lazima tuyazungumzie haya masala tuweze kueleza Uislamu una maono gani kuhusu jambo kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud an Barra bin Azib asema, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma ma tafarraqa au qabla an yatafarraqa au kama qala alayhi salatu wassalam. Hakuna Waislamu wawili watakapokupambana wakapeana mikono isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe madhambi yao kabla hata hawajafarikiana, kabla hawajawa mbalimbali. Bila shaka kupeana mikono ni jambo zuri sana, lakini wakati itakapokuwa mkono huu ambao kwamba ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapingana na matatizo ambayo kwamba yametukabili, vipi utatoa mkono wako umpate mtu ambaye kwamba ni mgonjwa na wewe uweze kuwa nini? Uweze kuwa mgonjwa? Hapo kuna hukumu mbili. Ikiwa na haya maneno ninayozungumza sizungumzi kwa mimi ni mufti au natoa fatwa, bal na nukuu baadhi ya wanazuoni ambao kwamba wanaozingatiwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Mmoja ni Hasanain Muhammad Makhluf ambaye kwamba alikuwa ni ni mufti wa Misri. Aliulizwa suala kama hilo, nini hukumu ya kupeana mikono wakati ugonjwa umeenea? Hukumu ni mbili. Ikiwa ugonjwa bado haujaenea, bado itafaa watu wapeane mikono. Ikiwa tumehakikisha kwa ugonjwa bado haujaingia, haujatufikia, itakuwa bado ni hadhari tu kutompatia mtu mkono. Ukitompa mkono mtu utakuwa umejihadhari tu, lakini waruhusiwa. Lakini itakapokuwa tumehakikisha kuwa ugonjwa ushafika mpaka pale tulipo, na ukajua kuwa wewe au yule unayempa mkono ana ugonjwa au wewe una ugonjwa, pale itakuwa ni haramu, hairuhusiwi kabisa watu kupeana mikono, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitumbukizeni katika maangamivu nyinyi wenyewe. Madamu umehakikisha kuwa ugonjwa umeshakufika, hairuhusiwi tena kupeana mikono, kwa sababu kitendo cha mikono ni sunna. Huwezi ukafanya jambo la sunna ukasababisha kifo ambacho kwamba ndiyo malengo ya Uislamu, kuwalinda watu wasife, waishi. Huyu mwanachuoni asema Uislamu wakataza, Uislamu wahimiza daf'u dharar, kuondosha madhara. Katika masala ya kujikinga ziko aina mbili. Waislamu wako aina mbili. Kuna makafiri ambao kwamba hawaamini Mola, wanaotegemea wao watajikinga ima kwa kuvaa mask au kwa kujilinda na madawa peke yake, na Muislamu ambaye kwamba ana akili. Muislamu ya'khudhu bil asbab wa ka'annaha kullu shay, achukua sababu akataa kumpatia mtu mkono, hatangamani na wagonjwa, Lakini wayatawakkal ala Allah wa kaannaha la shay, na amtegemea Mwenyezi Mungu na kana kwamba hakuna sababu, hakuna dawa, hakuna chochote ambacho kwamba akitegemea isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio Muislamu na huyu ndio mwenye akida ya sawa. Ajilinda, hampatii mtu mkono ambao kwamba ni mgonjwa, hatangamani na wagonjwa, hendi mji ambao kwamba kuna wagonjwa, lakini kisha amtegemea Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Ndio ile imani aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam alipotuambia mfunge yule ngamia wako asikimbie, kisha baadaye utawakkal ala Allah. Huwezi ukachukua ngamia ukamtupa katika jangwa kisha ukasema mimi huyu hata nikirudi kesho nitampata hapa hapa kwa sababu mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Hiyo si tawakkul. Hiyo tawakkul ni kuwa wewe taakhudhu bil asbab wa tawakkal ala Allah, fanya kila lile ambalo kwamba lafaa ulifanye, kisha umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati utakapokuwa umejua huyu mtu ni mgonjwa, narudia tena, nataka niwabainishie uzuri zaidi. Ni haramu kumpatia mkono mgonjwa, na ni haramu wewe ukiwa mgonjwa umpatie mtu mwingine mkono ili kusudi isije ukamwambukiza ule ugonjwa. Na hii hatuzungumzi coronavirus peke yake, ugonjwa wowote ambao kwamba utasababisha kusambaa kwa aina yoyote ile, sawa iwe ni kwa mkono, sawa iwe ni kwa pumzi, sawa iwe ni kwa ndoa. Wewe una ukimwi ukenda ukamuoa mwanamke ambaye kwamba hana ukimwi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na majanga, wewe umeua. Katika Uislamu unahukumiwa kwa wewe ni qatil, katalta nafsan, utakwenda kuhukumiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una virus ya corona, kisha ukatoka mkono ukampatia mtu, utakwenda kuhukumiwa kwa umeua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haturuhusiwi. Wakati wetu huu wa sasa hatujui wako hapa wenye corona ama hawako, inshallah hakuna. Lakini hali iliyoko katika nchi yetu ni ya taharuki, kwa sababu idadi ya huu ugonjwa kila siku yaongezeka. Ni bora tupunguze mikono, ni bora tuchukue hadhari, tusipiane mikono ovyo ovyo. Si kuwa tupinga suna ya Bwana Mtume, tumeeleza kuwa suna ya Bwana Mtume ala alaini wa ras, twaheshimu na twaitambua, lakini tupunguze kwa ajili hoyo hoyo. Mtume ametufundisha pia kuwa tuwe na hadhari. Tusiseme kuwa Mtume asema la adwa, hakuna kuambukizana. La, wanazuoni wameichambua hadithi hii wakisema la adwa illa biidhnillah, hakuna kuambukizana isipokuwa kwa nani? Kwa idhni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa maradhi hakuna kuambukizana, asingetuambia tusiende sehemu ambayo kwamba kuna wagonjwa. Katika hadithi nyingine tulieleza siku ya Ijumaa kuwa Mtume alikataza watu wasiingie katika miji ambayo kuna wagonjwa, kumaanisha Mtume akubali kuwa kunao maambukizo, lakini maambukizo yoyote si khila ya mwanadamu wala si yenyewe, ni mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Atoe idhini. Hii ndiyo tafsiri ya hadithi ya Bwana Mtume inayosema la adwa, hakuna kuambukizana. Tukisha kujua haya, ni vizuri tusifanye musafaha ikiwa hakuna dharura. Si musafaha peke yake, si kusalimiana peke yake, vile vile tusikumbatiane ikiwa hakuna dharura, tusikusanyikane pahali tukawa tumetangamana watu wengi ikiwa hakuna dharura kama hii ya kuswali na mfano wake. Hii ndio lazima tukubali, na hii ni fatwa ambayo imetoka zamani katika Darul Ifta ya Misr tangu wakati wa Hasanaid Muhammad Makhluf, mmoja katika wanazuoni na mufti wa nchi ya Misri ya zamani kabla huyu wa sasa. Bila shaka Uislamu uko wazi na hii ndiyo mwelekezo wa dini yetu. Mwenyezi Mungu inshallah atuhifadhi na majanga haya, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kila majanga, na tukithirishe kusalimiana kwa neno la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vile vile utapata thawabu za musafaha, vile vile utapata thawabu za kupeana na mikono, kwa sababu Uislamu ni dini pana na haliondoshi jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuwekea lingine. Mwenyezi Mungu inshallah atuhifadhi na kila majanga. Mwenyezi Mungu awalinde watoto wetu, ayalinde majumba yetu, atulinde viwiliwili vyetu, atuhifadhi na kila balaa, atuweke mbali na kila matatizo, na atuweke karibu na kila kheri na mazuri. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri.